Ndugu wananchi, pamoja na jitihada zote hizo zinazofanywa na serikali, mkoa wa Kagera bado tunayo kazi kubwa ya kufanya ili kuendelea kuunga mkono juhudi hizo. Kwanza ni kuhakikisha tunafanya kazi kwa bidii na kwa kuzingatia maelekezo yanayotolewa kupitia wataalamu wa sekta ya kilimo ili kuongeza tija ya uzalishaji kwenye mazao tunayozalisha. Lakini hii itasaidia kuimarisha usalama wa chakula na pia kunufaika na masoko ambayo serikali inayatafuta. Pamoja na kwamba mkoa wa Kagera ndio unaoongoza kwa uzalishaji wa ndizi na kahawa kwa wastani wa tani milioni 2.4 za ndizi kwa mwaka na tani 60,000 mpaka 80,000 za kahawa kwa mwaka, tija ya uzalishaji wa mazao hayo bado iko chini ikilinganishwa na fursa iliyopo. Kwa sababu hiyo basi, tumejipanga kwa dhati kabisa kuongeza kasi ya uzalishaji. Ndugu zangu, serikali mwaka huu wa fedha tumepanga kuongeza uzalishaji wa kahawa. Tumepanga kuongeza hekta, tunaongeza hekta 4,000 za kahawa na hekta 2,000 za ndizi na mazao ya viungo. Na tumeanza, tuna pilot mradi huu katika wilaya za Muleba na Karagwe, lakini ni huru kwa wenye interest ya kulima kupata maeneo na kulima, kwa sababu huu ni mradi mkubwa sana wenye wanufaika 3,700. Kwa hiyo ukipenda kuwa miongoni mwa hao watu 3,700 watakaonufaika na kilimo, tunakukaribisha. Lakini mwezi huu huu tunatarajia kusaini MOU na wadau ambao tutashirikiana nao katika kuhakikisha mpango huu unatekelezwa kwa viwango vya juu kabisa. Lakini wizara yetu ya kilimo na yenyewe itasaidia kutoa miche ya kahawa kwa hekta zote ambazo zitakuwa zimelimwa, lakini pia watasaidia kutoa mashine kwa maana ya kusaidia swala zima la mechanization. Kwa hiyo tunakwenda kuinua sana uzalishaji wa kilimo. Na nimeona jitihada kubwa za vijana wetu wa Misenyi, wanafuga samaki, wanafuga kwa vizimba, wanapambana sana. Bahati mbaya mafuriko yamewasababishia crack. Kwa hiyo tunakwenda kutafuta milioni 5 ili wazibe zile crack. Lakini nitaongea na viongozi wa Misenyi, kama eneo hilo ni lile linalokumbwa na mafuriko, mara tu tunapoanza kutoa mikopo na hawa wapewe mkopo ili wakajenge mabwawa eneo zuri zaidi. Lengo ni kuona vijana wanakuwa zaidi, wanaimarika zaidi kiuchumi, na haswa kwa kutumia fursa nilizozitaja kwa maana ya kilimo, mifugo na uvuvi. Ndugu washiriki, nisiwachoshe, niwapongeze tena. Nitumie fursa hii pia kwa dhati kabisa kumpongeza sana mkurugenzi wa Spact na timu yake kwa kutusaidia kuratibu maonyesho haya. Lakini nikiri, mambo yameboreka sana na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Sasa tunayo dhamira ya dhati kabisa kuboresha sana eneo hili. Na niwaambie ukweli, niwaambie siri, baada ya muda mfupi sana eneo hili litakuwa na thamani kubwa sana. Hiyo si mnajua kwa nini litakuwa na thamani kubwa? Stendi kubwa kabisa ya Kyakailabwa inajengwa hapo. Kwa hiyo magari yote, hata wale ndugu zetu wa kutoka Misenyi, Ngara, wapi, watakuwa tu wanashuka hapo wanaingia kwa mguu. Lakini baada ya hiyo stendi kukamilika, maeneo yote ya huku yatawekezwa nyumba za kulala wageni, maduka na kadhalika na kadhalika vitawekwa. Stendi hiyo inakwenda ku attract sana, kufufua uchumi. Kwa hiyo eneo hili lita attract watu wengi sana kuweza kuja na kujifunza. Na kwa wale wenye manpower ya kudumu wanaweza kuendelea kufanya shughuli humu kwa kipindi chote cha mwaka na wakapata watu wanaokuja kuangalia na kununua bidhaa wanazozalisha. Kwa hiyo serikali ya mkoa inakusudia kuleta wasanifu Waje waupime uwanja vizuri, waupange vizuri, halafu tugawe vieneo vidogo vidogo kwa taasisi ili muanze kuwekeza vizuri kwa uwekezaji wa kudumu. Ni imani yangu kwamba mkifanya hivyo uwanja utakuwa mzuri, utavutia na utatumika wakati wote. Wako wengine wamewekeza kwenye viwanja kama hivi, lakini majengo yao wanayatumia kama ofisi kipindi chote. Hata Morogoro ukienda utakuta mabanda ya namna hiyo. Wako wengine wamejenga vizuri mabanda yao, wanayakodisha kama sehemu za kufanyia mikutano. Sabasaba kule si mnaona mpaka harusi zinafanywa Sabasaba Dar es Salaam PTA, kwa sababu wamewekeza vizuri. Sasa kwa ubora na uzuri wa eneo hili, mimi ni washauri wale ambao ndio mna head taasisi mbalimbali hapa, muone umuhimu wa kuwekeza na hamtapoteza, italeta matunda mazuri kabisa. Lakini tunataka tutengeneze uwanja unaofanana kama viwanja vya wenzetu. Tunataka tutengeneze uwanja unaofanana kama viwanja vya Dodoma, Mbeya, Morogoro na Tabora. Hata cha Tabora ni kizuri sana. Na kwa bahati nzuri uwanja wa Tabora niliuasisi mimi na mpaka leo unajulikana kama uwanja wa maonyesho wa Fatma Mwassa. Ndugu zangu, ndugu wananchi, najua kilele ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 8, na ni matarajio yangu kwamba katika hizi siku zote wilaya zote zitapambana kuwaleta wakulima waje wajifunze. Binafsi nimeona mambo mengi sana mazuri ambayo nami napenda kuendelea kujifunza. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nitatafuta muda nije nipite mabanda yote taratibu bila ya kuambiwa muda umeisha, muda umeisha. Nije niwe na muda wa kutosha kabisa nijifunze, kwa sababu mimi mwenyewe nina passion kubwa sana ya kilimo na mimi ni mkulima pia. Mimi kwa mwaka nalima mpunga mpaka gunia 400. Kwa hiyo nitakuja nijifunze zaidi, lakini tutaendelea kuleta wakulima na wananchi wengi zaidi waje wajifunze. Na Mheshimiwa DC, ni matumaini yangu kwamba hamasa itaendelea hapa mjini ili wananchi wengi waweze kuja kuona mambo mazuri yaliyoko kwenye maonyesho. Lakini niendelee kukiri kwamba maonyesho yamefana sana. Maonyesho ya Nane Nane mwaka huu yamefana sana. Ndugu zangu, sherehe za Nane Nane katika nchi yetu zinalenga kuwatambua na kuwaenzi wadau wakuu wa kilimo, mifugo na uvuvi kwa mchango wao mkubwa katika maendeleo ya kiuchumi katika mkoa na taifa kwa ujumla. Aidha, maonyesho haya pia yanatafsiri kwa vitendo utekelezaji wa sera madhubuti ya serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sera ambazo zinaweka mazingira wezeshi kwa wakulima, wafugaji na wavuvi katika kufanikisha malengo yao. Hivyo uwepo wa wadau mbalimbali katika maonyesho haya ni ishara ya wazi kwamba wadau wa kilimo wananufaika na kazi nzuri inayofanywa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Ndugu zangu, maonyesho ya mwaka huu kitaifa yanafanyika katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma, na kwa upande wa kanda ya Ziwa Magharibi yenye mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera yanafanyika uwanja wa Nyamuhongolo jijini Mwanza. Hivyo maonyesho haya ni makubwa na muhimu sana yenye sura ya kitaifa. Kauli mbiu ya maonyesho ya Nane Nane mwaka 2024 inasema, chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kauli mbiu hii inalenga kuhamasisha wananchi kote nchini kushiriki katika zoezi la upigaji kura mwaka huu ili kuchagua viongozi bora watakaoweza kusimamia vyema sekta za kilimo kwa ujumla wake. Hivyo nitoe rai kwa wananchi wote kujitokeza kujiandikisha na kuboresha taarifa zetu kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, lakini pia kushiriki kikamilifu katika uchaguzi. Ndugu wananchi, sekta ya kilimo kwa maana ya mazao ya mifugo, kilimo na uvuvi ni nguzo kuu ya maendeleo ya wananchi wengi wa mkoa wa Kagera, kwani zaidi ya 80% ya wananchi wa mkoa huu wanategemea sekta hizi katika kuendesha maisha yao ya kila siku na kujipatia kipato.
Hivyo mnaweza kuona ni namna gani kila siku, ni namna gani sekta hizi zina mchango mkubwa katika mkoa wetu. Serikali kwa kutambua umuhimu wa sekta hizi imekuwa ikiongeza nguvu kila wakati, ikiwa ni pamoja na kuongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo kutoka wastani wa bilioni 290 mpaka 300 kwa mwaka hadi kufikia trilioni 1.2 kwa mwaka wa fedha 24/25. Mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mikoa inayonufaika na ongezeko la bajeti katika sekta ya kilimo, ambapo mathalan katika kipindi cha mwaka 2020/23 jumla ya pikipiki 342 zenye thamani ya shilingi bilioni 1.1 zililetwa, lakini pia vipima udongo na vifaa vingine mbalimbali. Mkoa umeshuhudia punguzo kubwa la mbolea za viwandani linalotokana na ruzuku ya serikali ambayo mkulima analipa nusu ya bei. Kwa mfano analipa shilingi 75,000 badala ya shilingi 150,000.